Ndugu zangu, kilimo ndo uti wa mgongo wa Tanzania. Mimi mwenyewe ni mkulima, nalima, najua maana ya ukulima ni nini. Lakini nataka niwasihi tutoke hapa tulipo leo hii. Gunia la kiazi ni shilingi 60,000. Nadanganya? Uongo? Ukivuka boda hapo Mwangaza ukienda Nairobi, ukifanya packaging ya viazi unaweza ukapata zaidi ya 250,000 kwa gunia Ila hao wapumbavu hao wajinga wajinga wanasema wanawapenda, hawawapendi.
Moja. Ni kweli mama.
Sitaki kurudia. Mbowe alikuja hapa 2005 akawaambia mtafukuzwa forest. Akaja mmoja hapa anajiita Likuliku akasema hamtafukuzwa. 2006 mkafukuzwa. Uongo? Mimi nawaombeni tarehe 17 mnichague, na sio ombi, tutawalazimisha tupate makazi ya kudumu. Tukishirikiana, hii si waili nawaambia nitawapa, hapana, tutaandika. Tuna akili. Akili inatokana na elimu. Ila hao ndugu zangu wanawadanganya, wanaambia msichangie watoto wenu wasile chakula. Hivi kuna mtu analima kuanzia asubuhi hadi saa 8 hajasikia njaa? Tutumie halmashauri ya kijiji ni ya Chadema, watoto wetu wale, tufanye watu waelimike. Dodoma mnapajua pale? Kuna sehemu inaitwa Ngara Nairobi, Dodoma mnapajua? Alikuwa nani pale anamiliki? Lakini tulipoingia Chadema tuliwaambia hii ni eneo la wa. Sasa hivi halmashauri ya Chadema tunapata hela pale.
Kweli.
Mimi nawaombeni mnichague tarehe 17.
Tunakuchagua.
Wangapi wamenielewa? Wangapi? Mikono ya mwisho. Afya, hatuna zahanati hapa, uongo? Lakini mbaya zaidi ni afya ya akili. Ili nitalisema kila siku. Chadema tumeamua, tumepita kura za maoni, lakini hao wameamua wavuke. Lakini kwa umati huu wanasiha tumedhihirisha tuna afya ya akili. Nashukuruni sana ndugu zangu, muda ni saa 12, tutashirikiana vizuri. Tarehe 17 mjitokeze kwa wingi kupiga kura. Naombeni kura zenu ndugu zangu.